الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Alhamdulillahi dhi tawli wal in'am, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahabatihi albararatil kiram. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Ali Ngeruko, Mheshimiwa mshauri wa Mufti Sheikh Abubakar Khalid, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi maneno yangu ni madogo, mwenye maneno yake haswa ni mheshimiwa mgeni rasmi, mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kijana wetu Makonda. Yeye ndio atazungumza zaidi, lakini mimi ninachotaka kukizungumza kwanza ni shukurani yetu kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania juu ya kuwa na fikra ya kuweza kupatikana ujenzi wa ofisi ya kisasa katika baraza letu hili na katika eneo letu hili la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Hilo ni jambo moja kubwa na la muhimu. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hili. Mungu akupe nguvu.
Assalamu alaikum. Mufti wetu na mlezi wetu na mzee wetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazee wangu, sana wewe unaingia kwenye kundi la wazee, shehe wangu wa mkoa, baraza langu la maulama, mkuu wangu wa wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ilala, sababu ndugu zangu wamenitangulia kwa kutaja itifaki zote. Nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa kibali na nafasi ya kukutana mahala hapa tena. Kama ambavyo ameanza kulisema jambo hili shehe wangu wa mkoa, ndivyo ambavyo ndoto yetu na mawazo yetu yalivyoanza. Tumekuwa karibu naye sana, na baadaye nitasema kwa nini viongozi wa serikali wanapaswa kuwa karibu na viongozi wa dini. Urafiki wetu na ukaribu wetu ni wa kutafakari namna gani tunaweza kufanya kazi vizuri, tunaweza kufanya mkoa wetu ukawa miongoni mwa mikoa ya wananchi wake kujivunia. Watu wanaweza kujivunia majengo, watu wanaweza kujivunia barabara, lakini kama mioyo ya watu haiko salama, hamwezi kujivunia chochote kile. Kwenye mioyo ndio kuliko na chemchemu ya mema, na kwenye mioyo ndio kuliko na chemchemu ya mabaya. Kwa safari hii ya mawazo nilivyomshirikisha kaka yangu, na hasa chimbuko lake ni mwezi wa Ramadhani. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru sana Waislamu wote katika mkoa wa Dar es Salaam, jinsi ambavyo tulishirikiana wote katika mwezi wa Ramadhani na hatimaye tukashereheka wote katika sikukuu yetu ya Idi tukiwa salama salimini. Ulikuwa ni mwezi wa baraka kwa wote, eza ni Muislamu au sio Muislamu, lakini kila mtu alifurahia. Na mimi kwa kweli nililalamika ya kwamba mwezi ulikuwa mfupi, sababu wengine hatukupata nafasi ya kukaa hata kula nyumbani. Ni kila siku unakula mialiko na kila mwaliko unakuwa na vionjo vyake. Sasa nikashangaa tulipofanya ile iftari yetu, ndio bana, siku mbili zinazofuata bana, ndio nasema basi tena zile sita zile za kuongezea zile huwa haziendi pamoja na zile zingine.
Lakini ilikuwa ni kipindi kizuri ambacho kila mmoja wetu nina imani aliona baraka za Mwenyezi Mungu kupitia mwezi wa Ramadhani. Na ndipo ambapo chimbuko la mawazo haya lilipozaliwa. Na kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru sana shehe wangu wa mkoa. Tunavyoishi, na bahati nzuri Mwenyezi Mungu alivyonijalia sura ya kuvaa hiki kibandiko, itakuwa gumu sana labda ifike mahali uniambie bwana, hebu chukua msaafu kidogo hapo tuongoze. Lakini vinginevyo kwa muonekano na heshima ya mavazi yetu haya ni ngumu sana kutambua. Na bahati mbaya huwa hatuhangaiki kufanya jambo kwa kuuliza shehe, wewe dini gani shehe? Wewe mwenzangu umetokea wapi? Hapana. Kwa kweli kwa mashirikiano yake na namna ambavyo mimi mwenyewe najisikia furaha, na yeye akiwa ndio mwenyekiti wetu wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam, kamati ambayo iliasisiwa na kaka yangu Mzee Meck Sadiki, na kamati ambayo inafanya vizuri sana na hata mikoa mingine wanakuja kuiga jinsi ambavyo kamati ya amani inavyofanya kazi vizuri katika mkoa wetu, jambo ambalo ni la heri na ni chini ya uongozi wa shehe wetu wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini mahusiano hayo yanazidi kuwa makubwa zaidi. Najua tumepata pigo juzi kumpoteza shehe wetu wa wilaya ya Temeke, ambaye pamoja na yote alikuwa ni mchezaji mzuri sana wa mpira wa kamati ya amani. Na nakumbuka kwenye mchuano tuliofanya pale uwanja wa Taifa na mabalozi, kwa kweli ilikuwa ni hatari, japokuwa wao walikuwa wanatulingishia kidogo na rangi ya kakaangu hapa, sababu nakaa kama tumeleta wachezaji wa kukodi, lakini mambo yalienda shwari. Kwa hiyo ndio viongozi ambao tunawatafakari na kutamani waendelee kutuongoza. Mambo mawili ambayo ningependa shehe mkuu wangu niyaseme mbele ya hadhara hii. Msukumo wa ndoto ya kujenga makao makuu ya BAKWATA umekuja kwa kuthamini umuhimu na mchango mkubwa wa BAKWATA katika taifa letu. BAKWATA ina mchango mkubwa sana. Sina maana ya kusema kwamba madhehebu mengine au taasisi zingine hazina mchango. Kila mtu ana mchango. Lakini pale ambapo Mwenyezi Mungu anakushushia uanze wapi, unaanza pale kwa sababu naamini na wao wanafanya mchango wao pale ambapo Mungu anataka wafanye. Mchango wenu ni mchango mkubwa, mchango unaoleta amani, mchango unaoleta mshikamano, hata pale ambapo kunapokuwa na tofauti za hapa na pale. Viongozi wangu hawa chini ya usimamizi wa viongozi waliotutangulia bado wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha taifa letu linabaki na umoja. Kwa nitumie fursa hii kuwashukuru sana viongozi wangu wa BAKWATA sana. Mmefanya kazi kubwa, na Mufti ujue ya kwamba kazi hii unavyoifanya kwenye ngazi ya taifa ndivyo inavyofanywa kwenye ngazi ya mkoa, ndivyo inavyofanywa kwenye ngazi ya wilaya, na ndivyo inavyofanywa kwenye ngazi ya kila msikiti, na mwisho wa siku inafanywa katika kila nyumba na kila kaya ya Mtanzania anayekaa katika mji wetu wa Dar es Salaam. Kuja msikitini bila kuchapwa fimbo, na ndio maana tunaenda makanisani bila kuchapwa fimbo, kwa sababu viongozi wa dini ndio wamepewa dhamana na Mwenyezi Mungu ya kutupeleka kule ambako tunastahili kwenda. Kubwa zaidi, mmepewa fumbo. Mufti nilikuwa namuuliza, hivi nani anayejua ya kwamba baada ya kuzikwa nini kinafuata kama sio viongozi wa dini? Hivi nani angekuwa na imani ya kumuona Mungu kama sio viongozi wa dini? Kwa hiyo mimi nikasema ni vyema sasa nitoe heshima ya kipekee kwa viongozi wangu. Na mimi naamini huu ni mwanzo ambao Mungu atatuwezesha kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Ndani ya muda huu ambao leo nimekuja nikiwa na mambo mawili. Moja, matatu. Moja ni kukabidhi ramani ya jengo. La pili ni kuonyeshwa mahala ambako jengo hilo litajengwa. La tatu ni kufanyiwa dua ya kwenda msituni kufanya mapambano ya kulikamilisha hilo jengo. Serikali ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli inataka kuinua hali ya kila mtu.
Lakini pia inataka kurudisha thamani ya kila mtu. Na mimi nikasema wakati tunarudisha thamani ya wanyonge na maskini, tuendelee pia kurudisha na thamani ya viongozi wetu wa dini. Jengo ambalo leo nitalionyesha na kukabidhi ramani yake kwa mufti wangu na shehe wangu wa mkoa pamoja na baraza zima la BAKWATA lina ghorofa tatu. Chini ni ground floor ambao ni sehemu ina ofisi na sehemu ya mapokezi. Inafuata ghorofa ya kwanza, inafuata ghorofa ya pili, inafuata ghorofa ya tatu. Na itakuwa na kumbi za mikutano ya kisasa ambako iwe PowerPoint wanayosema, projector si nini, vyote vimo, kuhakikisha kwamba shehe wangu anabonyeza tu bana, nataka tuone hapo kuna nini kinaendelea, akibonyeza tap kinaonekana kinachotakiwa kuendelea mahala pale.
Takbir!
Lakini pia mufti ni kiongozi mkubwa, si tu kwa sababu ni mkubwa ya kwamba ni mufti wa Tanzania, lakini ni kiongozi mkubwa kwa sababu ndiye tuliyempa dhamana ya kuwa kiongozi wetu namba moja wa kiimani tulionayo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lazima awe na mahala panapoheshimika. Siku ukisikia umeitwa kwa mufti, unasema Allah, kweli nimeitwa kwa mufti. Ofisi yake nimeamua kuipa upendeleo mkubwa, na mimi na imani kabisa hakuna atakayemuonea donge kwa sababu ndiye tuliyemtaka.
Takbir!
Ofisi yake nimeamua kuipa upendeleo mkubwa. Ni ofisi ambayo itakuwa ni ya kipekee. Ghorofa ya tatu si ya mtu mwingine bali ni ya mufti wa Tanzania. Kwa ukipanda na kwenye kupanda tutakuwa na aina mbili. Unaweza ukaamua kupanda kwa kubonyeza, maana yake unapanda kwa lifti, au unaweza ukaamua kufanya mazoezi ya kutembea kwa ngazi. Lakini ukienda kwenye floor ya tatu, ghorofa ya tatu, ndiko utakapoingia mlangoni utakutana na mapokezi. Maana yake secretary wake atakuwepo na kutakuwa na chumba cha kumsubiri kumuona mufti, chumba ambacho unaweza kupata gahawa kidogo wakati ukisubiri kwenda kumuona mufti wako. Na ukitoka pale kuingia kwa mufti, yeye nimempa ofisi nne. Ofisi ya kwanza ni ile ofisi ambayo kama ukiingia kule kwa rais wetu moja kwa moja unamkuta mufti amekaa na kuangalia hivi. Sasa kama kuna madhambi yako ya kutubu, unaanza mufti, unaanza kutubu moja kwa moja kabla. Ukijua umeitwa una jambo lolote baya unaogopa, lakini kama jambo la heri unaanza kuchukua baraka zako wakati unatembea kwenda kwa mufti. Imani nilionayo na mkisaidia kwenye dua na mashehe wangu wote kwenye misikiti yetu wakapiga dua na wale wanaotutakia mema, na imani wiki ijayo siku ya Ijumaa tutaweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wetu. Na jengo letu lina thamani, pamoja na kwamba hatujaongezea zile nakshi nakshi na nini, lakini lina thamani. Jengo letu lina thamani ya bilioni 5 milioni 80 155,600.